Habari, karibu Caro's Kitchen. Na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika cinnamon rolls, ama unaweza kusema ni mikate ya mdarasini. Na mahitaji yako utatakiwa kuwa na unga, huo ni unga wangu gramu 800, na nimeweka sukari gramu 85 pamoja na hamira kijiko kimoja. Sijaweka sukari nyingi kwa sababu kwenye mdarasini tutatumia sukari pia. Utachukua maji ya uvuguvugu na utaanza kukanda. Kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe na kulike video yangu. Endelea kukanda mpaka maji na unga viweze kuingiliana. Baada hapo utachukua Prestige, Blue Band pia ni sawa, butter pia ni sawa. Utaendelea kukanda. Sijatumia spices nyingi kwa sababu mkate huu ni wa mdarasini. Ukiongeza vitu vingine utapoteza ladha yake halisi. Weka pembeni na uache viumuke, na katika blender yako chukua magome ya mdarasini na sukari, kisha usage. Kama una mdarasini wa unga basi utachanganya na sukari. Baada ya hapo utachukua donge lako lililoumuka na utatoa hewa na utaligawa awamu mbili, na utaanza kulisambaza, na utachukua kisukumio na kusukuma mpaka upate saizi nzuri ya pembe nne. Baada ya hapo utachukua Prestige na utapaka, kisha utachukua mdarasini na sukari uliosaga na utapaka kwa juu. Hakikisha umeweka kwa wingi, ndio maana zikaitwa cinnamon rolls. Baada ya hapo utaanza kuviriga kama hivyo. Ukishaviriga vizuri na kupata saizi moja, utachukua kisu chako utaanza kukata. Kama huwezi kutumia kisu, basi utachukua uzi na kuanza kukata. Lakini leo nimeonyesha njia moja tu ya kukata na kisu. Baada hapo utaweka kwenye baking tray zako na utaacha dakika 20 mpaka ziweze kuumuka, na baada hapo utabeki kwa dakika 30 moto wa 180, na ukishazitoa utachukua Prestige ama Blue Band utapaka juu zikiwa moto ili ziendelee kuwa soft. Baada hapo basi nitachukua mkate wangu mmoja na nitaumega kama hivyo mnavyoona. Mkate huu ni mtamu sana kwa sababu harufu yake ya mdarasini ni nzuri na pia ni milaini sana kama mnavyoona imeiva vizuri. Narudia tena, usisahau kulike video hii na kushare na rafiki mwingine, pia usisahau kusubscribe. Na leo ndo lilikuwa pishi letu, niwaage na kusema kwaherini.